Habari za asubuhi, mpendwa msikilizaji wa Nuru House Channel. Naitwa Engineer Lambert M. Mwakyondo. Karibu tena kwenye Neno la Tumaini kutoka Nuru House Channel, mahali pa nuru, faraja na tumaini la kweli. Kila siku saa 1 kamili asubuhi. Leo ni siku mpya, na kila siku mpya huja na nafasi mpya. Nafasi ya kuanza tena, nafasi ya kuamini tena, na nafasi ya Mungu kufanya jambo jipya katika maisha yako. Kama umeamka una afya na nguvu, ujue bado Mungu ana mpango na wewe. Mpendwa msikilizaji wa Nuru House Channel, kuna wakati maisha yanachosha. Unajaribu, unaomba, unasubiri, lakini majibu hayaonekani. Ndipo kukata tamaa kunaingia na kuanza kuwaza namna ambavyo utafanikiwa hata kwa njia isiyofaa. Hali hiyo huwa inaanza kuingia polepole. Lakini neno la Mungu linasema katika Wagalatia 6:9, tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Hii ina maana kwamba kile unachofanya hakipotei. Kila machozi, kila jitihada vina maana mbele za Mungu. Usikate tamaa katikati ya safari. Mavuno yako yako njiani. Endelea kuamini, endelea kusonga, endelea kufanya kazi. Mungu hajachelewa. Yuko sahihi kabisa, kwa wakati wake atatenda. Mungu anafanya kazi behind the scene. Atakusurprise na ndipo utajua kuwa Mungu ni Mungu juu ya wote wenye mwili. Tuombe. Bwana Mungu, inatambua ahadi zako ni za kweli. Mpe nguvu msikilizaji wangu ya kusubiri bila kukata tamaa. Mpe uvumilivu na imani ya kuendelea kuamini ahadi zako. Hata kama anapitia kwenye njia ngumu, wakati mwingine ahadi zako na baraka zako zinakuja kwa maumivu. Mpe uvumilivu dada yule, kaka yule anayepitia changamoto za maisha. Siku ya leo iwe ya baraka na furaha kwa anayesikiliza neno hili. Nimeomba haya kupitia jina la Yesu, amina. Hii ni Nuru House Channel. Tunaleta nuru, tumaini na uzima. Hakikisha umesubscribe na kufollow akaunti za Nuru House Channel ili uweze kupata masomo haya kila asubuhi. Share link hii kwa ndugu, jamaa na marafiki ili nao wamfahamu Mungu anayejali.
Maana fadhili zako ni za milele.